Karibu pia UFR, karibu sana.
Asante sana.
Na moja kwa moja tukianzia kwako, tunapenda kufahamu kwamba lengo hasa la ziara hii katika mkoa wetu wa Tabora ni ipi? Karibu.
Asante. Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru kwa kutukaribisha muda huu ili kuja kuongea na wana Tabora, lakini vile vile kuja kuongea na wana viunga vya jirani na mkoa huu wa Tabora. Madhumuni makubwa ya ziara hii ambayo tumeifanya ndani ya mkoa huu wa Tabora, kwanza ni kuangalia na kukagua utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025. Kama ambavyo mnafahamu kwamba tunayo dhamana kwa Watanzania ambayo tuliomba mwaka 2020, na wakati huo tulikwenda na mkataba wa makubaliano baina ya chama pamoja na Watanzania kwamba watakapotuchagua basi tutakwenda kuimarisha maendeleo kiuchumi, kijamii na kisiasa. Kwa hiyo kazi ya msingi ambayo tumeifanya kwa ziara hiyo hii ni hiyo. Lakini la pili ni kuangalia yako maagizo, yako maelekezo ambayo yanatolewa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Samia Suluhu Hassan, kuona namna gani ambavyo waliopewa dhamana ya kumsaidia Mheshimiwa Rais wanafanya kazi hiyo ya kumsaidia na utekelezaji wake umefikia kwa kiwango gani. Lakini tatu ni kuimarisha uhai wa chama chetu. Kama mnavyofahamu kwamba CCM ndio chama tawala, lakini CCM ndio chama ambacho kinatoa mwongozo wa siasa za nchi hii. Kwa hiyo kazi moja ni kuona namna gani ambavyo, kama ambavyo mnajua kwamba tuko kwenye uchaguzi sasa hizi. Uchaguzi huu ni sehemu ya hamasa, ni sehemu ya shamra shamra, lakini sehemu ya kuonyesha namna gani ambavyo chama chetu kiko hai. Kwa hiyo kwa mambo hayo matatu tuna kazi kubwa ya kufanya ndani ya mkoa huu wa Tabora kwa siku hizi 5 ambayo tuko ndani ya mkoa huu. Ndani ya wilaya 4 mpaka kufikia leo ambazo tumekwenda, tumeona namna gani ambavyo maendeleo yanapelekwa kwa spidi kubwa sana. Wote tunafahamu kwamba katika awamu zote zilizopita, awamu ambayo Rais Samia Suluhu Hassan ametoa fedha nyingi sana kuja kwenye halmashauri ni awamu hii ya 6. Na kasi ya ujenzi wa miundombinu ya barabara, miundombinu ya usambazaji wa maji safi na salama, lakini uimarishaji wa sekta ya afya, lakini vile vile fursa za ajira kwa vijana, tumeona namna gani ambavyo zimeimarika ndani ya mkoa huu wa Tabora kupitia wilaya 4 ambazo tumetembelea. Lakini kubwa kuliko yote ni mahusiano, sababu siku zote mahusiano yakiwa mazuri hata kasi na spidi ya maendeleo huwa inaongezeka. Ni namna ambavyo mahusiano yameimarika ndani ya mkoa huu wa Tabora. Kwa hiyo kwa hayo ambayo tumejifunza ndani ya siku 3 hizi ambazo tuko ndani ya mkoa huu, tunathubutu kusema kwamba yako mabadiliko makubwa ndani ya mkoa huu wa Tabora. Tumekwenda Kaliua, tumekwenda Urambo, tumekuja Sikonge na leo tuko Tabora mjini. Kote tulipata nafasi ya kuzungumza na wananchi. Na wananchi wamepata kutuambia ya moyoni, changamoto zinazowakabili, lakini namna ambavyo wanaridhishwa na utekelezaji na utendaji wa serikali iliyoko madarakani. Ni kipimo tosha kwetu sisi kuona kwamba kasi ya maendeleo inakwenda vizuri.
Katika hizi wilaya ambazo umeweza kutembelea, kuna maagizo ambayo umeweza kuyatoa kupitia mradi wa barabara katika kijiji cha Ushokola kule wilayani Kaliua. Nini hasa ulichoweza kubaini katika ziara yako?
Kwa ujumla niseme si Kaliua tu, lakini katika wilaya zote ambazo tumekwenda yako maagizo ambayo na miongozo ambayo tumeitoa. Sababu siku zote mafanikio yoyote ndani yake huwa na changamoto. Na changamoto zozote ndani yake huwa na mafanikio. Vitu hivyo siku zote vinakwenda pamoja. Kwa hiyo kila ambapo tulibaini kuna mafanikio tuliwapongeza wenzetu tuliowakuta na kuwatia moyo, na kila ambapo tulikuta kuna changamoto basi tulitoa rai, tulitoa ushauri na hatimaye kutoa mwongozo na hatimaye kuagiza kusawazisha. Mfano kule Kaliua kama ambavyo umesema, ni kweli tumekuta kilio cha wananchi ambapo kumekuwa na tabia kwa wakandarasi wanapokatiza mikataba baada ya kuharibu kazi huwa wanaondoka mazima mazima. Kwa hiyo tumewataka wenzetu na kupitia Kaliua sasa agizo hilo ni kwa nchi nzima, wakurugenzi na wakuu wa wilaya kusimamia haki za wananchi wale ambao wanatoa huduma kwa wakandarasi, ili mkandarasi anapoharibu kazi kabla hajatoka, jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba ana clear madeni kama ni ya wazabuni wadogo wadogo ambao walikuwa wakitoa huduma, kama ni ya vibarua basi aondoke pale kukiwa hakuna hilo deni. Vinginevyo kinachoendelea ni kuongeza umasikini kwa wananchi wetu, sababu pale kuna mama kwa karibia miaka 3 ameweza kufilisika. Halikadhalika leo tumekwenda Sikonge, Nako pia tumeona kuna changamoto, na kule tumekuwa wawazi kabisa. Tumesema hatukuridhishwa na hatua ya usimamizi wa miradi ya maendeleo, hatukuridhishwa kabisa kabisa. Na kama chama tukatoa maelekezo na tukatoa rai, kwa sababu wanaokwamisha miradi hiyo baadhi yao ni watendaji wa serikali, kwa sababu haiwezekani mtu umepewa dhamana kwenda kusimamia miradi halafu wewe ili mradi ukamilike unadai cha juu kilicho kikubwa nje ya mkataba ama nje ya makubaliano. Kwa hiyo kandarasi nyingi zinapokea kazi lakini hazifanyi kazi kwa viwango, havifanyi kazi kulingana na thamani. Haiwezekani umepewa mradi wa milioni 300 lakini mtendaji peke yake anataka milioni 100. Hiyo kazi itakuwa na ubora kiasi gani? Lakini tumekwenda kuona mfano hospitali ya wilaya ambayo tumeitembelea leo, fedha zililetwa na serikali, kazi ikafanywa, lakini kwa sababu tu ya ujanja ujanja wa watu ambao wasio waaminifu na sio waadilifu, fedha ile ilipigwa na hatimaye mradi ukajengwa chini ya kiwango. Lakini madhara yake ni kwamba serikali kupitia halmashauri ikenda ikatoa fedha kwa mara ya pili, na leo tumekwenda tumejiridhisha na tumeona hali imekwenda vizuri. Kadhalika tumeona namna ambavyo miradi hii ya barabara Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, eneo moja ambalo ametoa fedha nyingi sana ni eneo hili la miundombinu ya barabara. Amejenga barabara nyingi za lami, lakini amefanya maboresho na masawazisho katika barabara hizi za fusi. Lakini cha kusikitisha ni kuona kwamba ndugu zetu waliopewa dhamana serikalini hawafiki maeneo ya vijijini. Pale Sikonge, wilaya ile ya Sikonge ina kilomita za mraba 27,873. Hapo kuna halmashauri ambayo imekamilisha watendaji wote, lakini ukienda kufanya tathmini, eneo kubwa watendaji wale hawafiki, wanaishia maeneo ya mijini mijini. Mfano kutoka pale Matagataga mpaka kwenda ni kilomita 400 kwenda Kipilipili karibia kilomita 400, na kuna barabara ya lami, lakini watu hawafiki ama watendaji dhamana kule kuna changamoto. Hatukufika, lakini kwa sababu ya jicho la chama ni pana, tunafahamu kwamba kuna changamoto nyingi za wananchi ambazo wangekwenda wangeweza kuwasaidia. Pale sasa hivi kuna jambo moja baya sana linaendelea pale Sikonge. Nitaongelea sana Sikonge kwa sababu ndipo ambapo katika ziara hii yote changamoto kubwa tumeiona iko wilaya ya Sikonge. Kuna wakina mama pale, kuna ubakaji unaendelea sasa hivi. Watoto wa kike wanabakwa, wengine wanapoteza maisha baada ya kubakwa, wanapoteza maisha. Lakini vyombo vinavyohusika vipo, hatua stahiki za kuchukuliwa hazichukuliwi. Nalo pia tumeagiza hatua stahiki zichukuliwe kwa wale wote ambao wanakwenda kinyume na sheria za nchi. Kwa hiyo changamoto ni nyingi. Hapa Tabora tumetoka sasa hivi kwenye bwawa, tumetoka kutembelea bwawa la umwagiliaji. Pale tumekuta serikali imewekeza karibia bilioni 1 na milioni 600, lakini kazi iliyofanywa ni chini ya viwango, hatukuridhishwa nayo. Na bahati nzuri tumemwagiza mkurugenzi aunde timu pale ili kuchunguza waliohusika, kwa sababu baadhi ya waliohusika ni sehemu ya watumishi wa halmashauri, na eneo lile kuna ugawaji wa maeneo, lile ni bonde la umwagiliaji. Kwa hiyo watumishi wa halmashauri baadhi yao na wao pia wamejimilikisha kwenye maeneo yale. Tumetoa maelekezo kwa mkurugenzi kwenda kuhakiki, na wale wote ambao wamejiingiza mle basi wawatoe ili wananchi wapate fursa. Kwa changamoto ambazo tunazikuta tunazitolea maelekezo. Na kitu kikubwa ambacho nataka kukisisitiza kwenye hili, chama hiki tunapotoa maelekezo tutafuatilia, na tumeshajiwekea utaratibu mzuri wa kufuatilia. Mfano mdogo, tumeshatoka na rai, tumebaini kwamba kuna kilio kikubwa cha ajira kwa vijana. Rais ametoa fedha nyingi sana. Dhumuni moja ya fedha za Mheshimiwa Rais ni kuongeza mzunguko wa fedha huku ngazi ya chini kabisa. Dhumuni la pili ni kutoa fursa kwa vijana wetu, maeneo ambayo miradi hii inatekelezwa, vijana wetu waweze kunufaika na fursa hizi za ajira ili kwenda kusimamia, sababu ukisoma ilani ya uchaguzi ibara ya 83 tuliahidi kwamba katika kipindi cha miaka 5 tunakwenda kuzalisha ajira milioni 8 kwenye sekta rasmi na sekta isiyo rasmi. Kwa hiyo kwa upande wa sekta isiyo rasmi, serikali imetoa fedha nyingi sana kuongeza mzunguko wa fedha kwenye sekta ambayo sio rasmi ili kusudi kuongeza kasi ya ajira kwa vijana. Lakini tuna miradi ya kimkakati. Mfano kuna SGR hapa Tabora sasa hivi. Malalamiko ya vijana ni makubwa. Kwa hilo tumelichukua na tunakwenda kukana na uongozi wetu wa chama ili kuona ikiwezekana na sio ikiwezekana, nadhani tutakwenda kushauri kuundwa task force maalum ya kufuatilia kwenye miradi hii ya kimkakati namna gani vijana ambavyo wananufaika na fursa hizi za ajira. Sio vijana kutoka maeneo ya nje, kwanza waanze kunufaika vijana ambao wanatoka eneo husika.
Sasa pale zitakapokuwa nyingi hatumbagui mtu, lakini ni lazima kuwe na mitazamo, lazima kuwe na msisitizo, lazima kuwe na kipaumbele. Mfano SGR ambayo inajengwa hapa Tabora, watu wa kwanza kunufaika tunataka kuona vijana wa Tabora. Leo vijana wa Tabora wanalialia tu barabarani na wanatoa tuhuma kwamba yawezekana kuna vijana wametoka nje ya Tabora. Sasa hili kama chama tunakwenda kuelekea mkakati wa kulimonita.
Asante Swahiba. Huyo ni katibu wa halmashauri kuu ya taifa NEC ya CCM itikadi na uenezi Shaka Hamdu Shaka. Lakini pia kumbuka kwamba hapa studio ameambatana pia na katibu mkuu wa Jumuiya ya Umoja wa Wazazi Tanzania Gilbert Kalima. Karibu sana ndani ya UFR. Karibu.
Asante sana.
Na ukiangalia kwa sasa zimebaki takriban siku 5 kuelekea kwenye zoezi la sensa ya watu na makazi, na ni zoezi la kitaifa. Unatoa rai gani kwa wanatabora na wote ambao wanakusikiliza hivi sasa kupitia UFR? Karibu.
Kama ambavyo ametangulia kusema kiongozi wangu katibu wa itikadi na uenezi, katika ziara hii pamoja na mambo hayo aliyoeleza, tumefanya kazi ya kuhamasisha wananchi ili wakumbuke kwamba tarehe 23 mwezi huu wa 8 tuna jambo kubwa la kitaifa ambalo ni zoezi la sensa. Tumewaeleza wananchi kwamba sensa ni muhimu kama ambavyo wanafahamu, lakini tumewaeleza nia ya serikali ni nini katika uendeshaji wa zoezi hili la sensa. Tumewaeleza wananchi ili watambue kwamba haya yote yanayofanyika, ujenzi wa mahospitali, uongezaji wa huduma za maji na kadhalika, utakuwa na manufaa makubwa pale ambapo serikali itakuwa na idadi sahihi ya wakazi wa maeneo yetu. Kwa mfano, unapojenga kituo cha afya katika kata A, serikali ili iweze kuleta madawa yanayokidhi hitaji la kata hiyo au ya hospitali hiyo, ni lazima iwe na takwimu sahihi za wakazi wanaoishi katika maeneo hayo. Kwa hiyo katika ziara hii kazi kubwa ambayo tumeifanya ni wananchi kuwasisitiza waendelee kuona umuhimu wa zoezi hili la sensa na wasiache tarehe 23 washiriki kikamilifu kuhakikisha wanahesabiwa ili serikali iweze kupata takwimu sahihi za wananchi wote wa nchi yetu ili kuiwezesha kupanga shughuli za kimaendeleo ipasavyo.
Asante Swahiba. Huyo ni katibu mkuu wa Jumuiya ya